Naam. Kauli yangu ya mwisho, ningependa kuwaomba wanawake ambao wananisikiliza na ambao wamejifungua wana watoto. Unafaa ujipende wewe ili uweze kumpendezesha mtu. Kwanza kama unajipenda utataka bado kuwa na mvuto, utataka kuonekana unapendeza. Fanya hilo kwako kwa kuwa umependa kulifanya. Ukipenda haswa kulifanya haitahitaji nguvu nyingi katika kujibadilisha mwenyewe. Kwanza ukiweka in mind kuwa mwili ambao ni mdogo kidogo unakuweka mbali na maradhi, ambapo utakuwa pengine ni mtu wa kufanya mazoezi. Mazoezi yanahitajika kwa mwanamke, kwa mwanaume kila siku. Unapokuwa ni mwanamke wa kufanya mazoezi, mwili wako unakuwa ni mwepesi na mambo yako pia yanaenda haraka haraka. Kwa hivyo tuache kujiachia. Na we mwanamume angalia kwa nini amejiachia. Huenda ikawa pia umechangia kwa nukta fulani katika yeye mwanamke kujiachia vile alivyo. Pengine alipokuwa hujamuoa ama alipokuwa hajazaa ulikuwa unampa hela ya kutosha. Sasa umeanza kubanabana na kumeingia mtoto, afanye bajeti ya mtoto, atapata pesa ya piko wapi? Hii na atainunua na nini? Nunua ulete, achorwe.
Haya,
Na pia basi
Haya,
asante,
asikonde sana mkono ukakosa kutoshea lile ua la piko vizuri, eh?
asante.
asante sana.